Niwaambie nyi vijana, moja ya kitu ambacho mnakipa nafasi kubwa alafu kinamwondoa Mungu kwenye moyo, kinamwondoa Mungu kwenye akili, kinamwondoa Mungu kwenye maamuzi yako. Moja ya kitu ni roho inayotembea duniani inayoitwa roho ya fashion. Roho ya fashion. Hii ni sumu mbaya katika dunia ya ujana, roho ya fashion. Ukimuuliza mtu ambaye ameingia kwenye uzinzi, atakwambia niliona wenzangu kila mmoja na boyfriend, kila mmoja na girlfriend, nikajiona mimi kama vile mshamba mshamba hivi. Alipokwenda huko masomo yameshuka, alipokwenda huko amepata ujauzito katika majira ambayo hayakuwa ya kwake, alipokwenda huko amepata magonjwa, amepata magonjwa. Nilikuwa namsikia mtu mmoja wiki hii, ni kwamba ameenda akalala na mtu alafu akapata ugonjwa. Alivyopata ugonjwa moyo wake ukazimia. Roho ya fashion. Unataka uvae kama fulani, anatembea uchi na unataka uwe kama yeye. Unataka uongee kama fulani, unataka uvae kama fulani, kama mwanamuziki fulani, kama kijana fulani. Haya, hizi fashion zina roho yake. Kumbuka hicho kitu. Hizi fashion zina roho yake. Kwa hiyo kuna roho unaweza ukazibeba hizi fashion.